Mimi kama Mosi nataka kuongea kuhusu Kenya yangu. Kenya yetu tuko na ujuzi mingi, na sisi tumekubali watu kwa Kenya tunakubali kila kitu tunakubali. Juzi tu Uganda kuna venye alikuwa anafanya uchunguzi yao kidogo tu, Wakenya tulikuwa wengi kushinda ya watu wa Uganda.
Suko maneni ni tich sud machiegni bwana.
Juzi tu nani Tundu Lissu na Suluhu wameanza kupigana, Martha Karua pungulu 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 mpaka sikia Mkenya tu bado muda amepatikana na dawa ya kulevya Vietnam. Mkenya
Eyawa.
Kikuyu, mtu mrefu kushinda kila mtu anapatikana Kenya. Kenya.
Na si Mkenya.
Na juzi tumeona tena Kenya tu bado tu tumesikia Illuminati iko na deni Kenya tu bado, Kenya tu bado. Na hii Kenya yetu dunia mzima inataka tu kila mtu akuje tu aioneke tu hiyo Kenya yetu tu hiyo tu, au jumba yake na wajuu ndani yake anakodhogi.
Anaitamani. Anaiona kwa view sasa. Na hajaifika.
Mr. Speaker, ni sisi ndio wenye Kenya, ndio tunajua yenye tunapitia kwa Ukenya yetu. Na nchi zingine ukimwambia tu bwana natoka Kenya, wanafurahi mbaya juu vitu zinafanyika Kenya ni vitu za ajabu ajabu kwa Kenya yetu.
Eyawa.
So sahii Wakenya vita ilitoka Mama Suluhu akakataa Karua na timu yake warudi Kenya.
Eyawa.
Wakenya wakapata tu kazi immediately pap saa hiyo wakaanza kuchora mama kila mahali. Wakenya enyewe mnasema hakuna kazi bwana, Kenya kazi iko. Mtu anasema hana kazi na anakaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, anachora mtu na alipwi, na anasema aendi kuangalia kazi, amekaa kwa nyumba anachora president Suluhu akifura tumbo
Ati amekufa.
akiweka ile kikoi yake na macho nne na tumbo kubwa, na bado unasema ati Kenya hakuna kazi.
Kutengeneza.
Kazi iko.
Nyasongo.
Ni sisi wa Kenya, yani tuko na kazi mingi kuliko yani tuko na kazi hadi zingine zinamwagika tu, hadi tunasaidia na watu wengine. Na nani alipatikana huko Martha Karua? Wote Mount Kenya.
Eyawa.
Moses Mwangi Mount Kenya. Martha Karua ni ule ule tu mmoja anang'anya Raila miaka yote.
Na Kasipul. Kasipul
Wote wako huko. Vita Tundu Lissu na Suluhu, Wakenya wanaingia tu. Sisi Wakenya tunaingia kila mahali, Wakenya wako. Wakenya kila mahali wako tu. Waka train Gen Z wakaingia mpaka Uganda. Hata tena hiyo tena Suluhu aone Gen Z ingie TZ. Alipiga Martha Karua kofi moja pap, rudi Kenya.
Eyawa.
Hizo jinga peleka Kenya.
anaenda kusuluhisha na 207 na kusuluhisha.
Tuna support 10%. Wacha niingie kwa siasa ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na Mount Kenya. Yote hizo zote nimeweka pamoja. Oh, 2027 inakuja. Na watu wengi wanasema, nimeona wengine pia wameweka sikio ati wanasikiza ground. Mpaka wale mpaka wenye hawakusikia ya walimu. Bado sasa bado wamefika sikio wanasikia ya live.
Na wanasikizanga.
Yaani kama mkusikia ya mwalimu mnasikia. Sasa hii nimekwambia hivi, Gachagua na atasikwa.
Eyawa.
Hiyo ni obvious, atasikwa.